Mfululizo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Leo wenyeji Azam Football Club, timu ambayo imetoka kushinda 7-0 ikigawa kifurushi cha wiki kwa Singida United, inakabiliana na Mwadui FC ambayo imetoka kupoteza mabao 3-2 dhidi ya KMC Kino Boys. Kikosi cha Azam FC, Obrey Chola Chirwa top scorer, mabao 12 msimu huu akianza, lakini pia Mudathir Yahya Bas, bila kumsahau Frank Raymond Domayo Chumvi. Mwamuzi Omar Mdoe kutoka Tanga, line 1 Charles Simon kutoka Dodoma. Kikosi cha Mwadui Venance Ludovic na Rafael Aloba ni washambuliaji wawili wa mbele. Musa Chambenga ni holding midfielder ama kiungo mkabaji. Gerard Matias Mdamu leo anacheza kama kiungo wa juu. Aristica Cioaba akitafuta ushindi wa pili mfululizo bila shaka.
Ule mchezo wa raundi ya awali, goli la Shabani Chilunda Azam FC.
Assalamu alaikum, ujambo na karibu sana, amani iwe nawe popote pale ulipo. Matangazo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Azam FC dhidi ya Mwadui Football Club. Na unapenyeza pasi tamu kweli kweli, Bruce Kangwa Amarus Mudathir Yahya Abbas, oh, anakataa goalkeeper maridadi kweli kweli. Goalkeeper amefanya kazi nzuri mno. Hii hapa
Wow, diagonal pasi nzuri kutoka kwa Bruce Kangwa, lakini positioning nzuri na jaribio zuri kutoka kwa Mudathir Yahya, lakini save nzuri kutoka kwa Mahmoud Amir inaongeza kufanya bora zaidi na kupiga mkwaju wa hatari zaidi na kutafuta
wanaamua kwenda sasa vijana wa Mwadui, weka ndani kule katika nafasi yao. Vipi? Rafael Aluba, shughuli imekomaa kweli kweli, kidedea pale, mambo burudani, kuna mchanganyiko mzuri, wapo wakaka na wadada. Anaweka pembeni kwa Harfan Baluk, weka cross nzuri sasa, control maridadi, weka ndani kule, cheza goalkeeper, inaongezwa nyingine tena. Ah! Alitani uzuri kweli kweli Rafael Aluba, angalia alivyochukua mali ile.
ya turning nzuri, lakini unaweza kusema Aggrey Morris hakufanya marking inavyotakiwa.
Mazuri kabisa yatafika. Idi Selemani, Idi Nado ameshachochea Kalala Yombo, 0-0. Halfan Baruk alikwenda alichochea, kimbia kwa spidi kali kama Usain Bolt. Idi Seleman anamwekea Mzimbabwe Never Tigere, atakuwa na maarifa ya kutosha, anapiga baiskeli Never Tigere, oh, nje.
Katika majukumu mapya anajaribu na naweza kusema jaribio zuri kutoka kwa Never Tigere
Anamwekea Mzimbabwe mwenzie Bruce Kangwa Amaros, weka cross ndani kule. Yahya Mbego anamvisha kikoi. Mahunda akamwambia twende, unga trailer nyuma, uone kama mtanikuta vumbi tutaambulia hapa. Sasa ni counter attack nzuri, Venance anaokea Wallace Kiango, itaweza kufanikiwa. Wallace Kiango, ah bwana
na mshambulizi zuri, lakini unaweza kusema Wallace Kiango alihitaji kutulia zaidi na kufanya maamuzi sahihi zaidi. Rafael Aloba alikuwa ameingia ndani, Venance Ludovic alikuwa anasogea pia pamoja na Benjamin Soa. Wanaweza kusema ilikuwa,
Ludo anamwekea Wallace Kiango katika nafasi ile, Wallace weka ndani kule, nani atakutana na mali ile? Nicholas Wadada anajiamini, anambabatiza goal kick.
ngoja tuangalie vizuri.
Never Tigere amechelewesha, lakini Mudathir Yahya amechukua mali ile. Mudathir Yahya basi pigwa nje ya lango. Well done, well done. Kazi nzuri.
Likapu nzuri, pengine alipaswa kufanya kitu kizuri zaidi. Obrey Chola Chirwa akiwa amefungua.
Mashuti ambayo amelenga lango, shots on target. Azam amepiga moja tu, Mwadui amepiga matatu. Angalia shughuli hiyo. Pata mtaacha hapa niende bwana, au nikuachie basi nika Chirwa Obrey kakamatwa konga lile. Kaambia njoo hapa. Mwamuzi asema bwana mdogo. Sasa sijui nani bwana mdogo pale.
Sasa hii ndio bosi bwana. Amezuiliwa kibabe sana Obrey Chola Chirwa.
Kabisa. Mdoe alikuwa sahihi. Yora Mgeveke, hiyo ndo mipira ambayo Obrey Chola Chirwa anahitaji.
Kadi ya njano kwa kocha wa Azam Football Club Aristica Cioaba, bila shaka ni namna alivyofokeana na mwamuzi wa akiba
Ya analalamikia pengine ilipaswa kuwa kadi ya njano kwa sababu Chirwa alikuwa anaenda.
Aristica Cioaba, yellow card. Rafael Aluba yule.
Oh. Haya ni madhambi ambayo kafanya Agrey Morris kwa Rafael Aloba, lakini mwamuzi Mdoe hakuweza kuyaona. Haikuwa contact nzuri anaifanya captain.
Festo Muhule kaambia bwana, mbona unasifia sifia mashabiki hasa wadada vipi? Naambia shehe, maua ndo haya, angalia.
Hili ndio tukio ambalo alikuwa analalamikia Aristica Cioaba kwamba alipaswa kuonyeshwa kadi ya njano Mgeveke.
Dakika 45 ngumu kwa timu zote mbili zimemalizika, scoreboard 0-0, Azam FC dhidi ya Mwadui FC. Victor ule yuko fiti. Assalamu alaikum, karibu tena kipindi cha pili, pichi bora kabisa, Azam Complex Chamazi. Kuna goli itakuwa hivyo. Idi Selemani, Idi Nado weka ndani kule. Abdulbaheri Sebo huku yule
Ya movement nzuri anaifanya Abdallah Kheri Sebo, lakini kichwa chake hakikuwa na ulengaji mzuri.
Raymond jaribu kuweka ndani kule, Idi Selemani, Idi Nado. Khalfan Baruk alisahau kama wako 11 uwanjani. Hiyo hapo.
Kama unakumbuka vizuri, mchezo dhidi ya Singida United alifanya mikimbio kama hii, akafunga magoli mawili, mojawapo la kichwa, lakini leo hii kichwa chake hakuweza kuwa bora zaidi. Ilikuwa nafasi nzuri Khalfani Mbaruku mara baada ya kupata jeraha lile, anaona
Haya, shughuli imekuwa pevu. Agrey anaondosha, bado inamiminwa ndani kule. Alitaka kumchukulia golikipa Benedict Haule. Unajua kuna surprise wakati mwingine unaweza ukawa umetulia. Angalia alichokifanya. Aliangalia goalkeeper ameshatoka kwenye goal line. Sema tu hesabu zimekwama. Ameshaingia Salum Abubakar Salum. Sure boy akichukua nafasi ya Joseph Maundi. Gerard Matias Mdam anapunguza. Gerard Matias anataka kupiga. Gerard Matias! Gerard Matias Mudam aliuficha, watu walienda kukaba wapi? Kakosa tu shabaha. Gerard Matias mwanaume wa shoka amepambana kweli kweli. Yuko pale Frank Domayo, Raymond Chumvi anajaribu kuweka ndani kule, Mahmud anacheza uzuri kabisa, mwamuzi amemlinda katika eneo lake, yuko chini.
ya cross nzuri, lakini kazi nzuri anaifanya Mahmoud Amir kuweza kulinda lango lake. Obrey Chola Chirwa anaambulia kucheza mwili wake na kumfanyia madhambi,
Inategemea na mipango. Sasa ni Wadada Nicholas, weka cross kule, amewekea tena Wadada, anaitoa Salma Abubakar, mpira utabaki mawinguni, utabaki kileleni.
na movement nzuri alifanya Abubakar Salum Shuabo akapiga cross. Kumbuka ndiye mchezaji ambaye aliweza kutoa pasi katika mchezo.
Nicholas Wadada ashawekewa Obrey Chola Chirwa, ameshaingia ndani ya penalty area. Chirwa Obrey weka ndani kule, cheza uzuri kabisa Khalfan Baruk. Asalala. Vita ni vita mura.
Pasi nzuri na movement nzuri kwa Obrey Chola Chirwa, lakini unaweza kusema pasi yake haikuwa nzuri zaidi. Andrew Nchimba alikuwa anaingia, pengine angeitoa nje zaidi, alikuwa na nafasi ya kufanya kitu.
Sure boy. Abubakar Salum Sure boy. Weka cross nzuri sasa Andrew Simchimba. Simchimba Andrew. Anawachimba hapa Mwadui kama wanavyochimba almasi kwao. Akimalizia cross tamu. Cross dongo tamu kwelikweli kutoka kwa mtaalamu mzee wa kilainishi mguuni Salum Abubakar Salum Sure boy.
Nana press na kumshangaza goalkeeper Mahmoud Amir ambaye anakosa cha kufanya, na sebene linanyanyuka kule, warembo wanashangilia kwa nguvu zote. Kazi maridadi, kazi hodari sana ya kijana hodari Andrew Simchimba akiweka bao la kwanza kwa Azam Football Club, bao lake la 4 msimu huu. Imekuwa ni kazi nzuri na amewafurahisha hapa Azam Football Club. Ameulainisha Salum Abubakar, goalkeeper amekwenda maboya, amekwenda market, amebembea tu. Andrew Simchimba pressing nzuri kwa mguu wake wa kushoto, back on the night. Kila mtu raha tu burudani.
Wote pass, mabadiliko mawili ambayo anayafanya mwalimu Aristica Cioaba ndio yanaungunika ama yanaunganika kuweza kufanya kitu. Abakari Salum Shwabo alichukua nafasi
Agostino Samson, bila shaka Mwadui hawana cha kupoteza. Otu Joseph katika nafasi ile anapambania kombe, oi, nje nje.
ya kazi nzuri anaifanya Otu Joseph, akionekana pia amefanya madhambi, lakini kazi nzuri pia anaifanya muda akiwa amekava nafasi ya Abdallah Kheri Sebu ambaye amepata madhambi, amepata majeraha.
Yahya Mbegu jaribu kuwalazimishia ndani kule, Benedict ameitema Ot. Hata hivyo alichokifanya na kijua mwenyewe Oti Joseph.
Gerard Matias Mdamu alienda kumdisturb pale Benedict Haule asifanye kazi yake kisawasawa, na mwamuzi alikuwa sahihi kwamba hapana, umefanywa madhambi, na mwamuzi ambia inuka, inuka, usifanye janja janja za kupoteza muda.
Ni shamali ile. Domayo anachukua sasa Idi Seleman. Idi Seleman, Idi Naldo anaweka pembeni kule kwa Andrew Simchimba. Cheza goalkeeper Mahmoud Amir. Mabadiliko, Rafael Luba anatoka, anaingia Enoch Jia.
Bila shaka imekuwa siku ambayo sio nzuri kwa Rafael Aloba.
Analainisha mpira huo. Ndio maana ameshangaa Musa Chambenga. Ndio maana alifanya nini? Musa Chambenga amepiga off target.
Ya jaribio zuri, lakini sio bwana, anahitaji kuwa makini. Hii ni mara ya pili anapiga pasi ambayo haifiki moja kwa moja kwa Frank Raymond Domayo.
Akiwa Domayo tena. Salimini Idi Hoza.
Jaribio zuri, sio mara kwa mara kumuona Hoza anajaribu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya Mtibwa, alijaribu akagongesha mwamba.
Haule yuko chini. Jezi namba 10. Benedict Haule anajisikilizia, lakini Mwanza anambia nyanyuka kaka, zawadi yako hii hapa. Chukua zawadi hii baba. Kadi ya njano Benedict Haule, goalkeeper wa Azam. Dakika 90 zimemalizika, ushindi kwa Azam Football Club. Kila mtu akae kwenye nafasi yake. Kwenye msimamo Yanga wanakuwa watatu, Azam wa pili. Azam wanafikisha alama 65 dhidi ya 64 za Azam Foot, oh, za Yanga. Simba mabingwa alama 81, Azam Football Club nafasi ya pili alama 65, Yanga alama 64 katika nafasi ya tatu, na Mungu anaendelea kuwa wanne alama 60. Mchezo umemalizika, takwimu ndo hizo. Mashuta ambayo amelenga lango 4-3, yale ambayo hakulenga lango 8-6, kona ni 3-2, fouls 18-11, offside 6-3, kadi za njano imetoka moja tu, hakuna kadi nyekundu. Miliki wa kandanda asilimia 59 kwa wenyeji Azam FC, 41 kwa Mwadui FC. Bao ni moja la Andrea Simchimba akiongeza takwimu katika mabao yake msimu huu. Azam 1 Mwadui 0. Kwa heri. Hii ni VPL.